Juu mtu amesema tu unakula pesa ya hongo
Unajua hizo ni allegations. Ni mara ngapi umesikia hao wanasiasa wakiongea hate speech, wakiongea allegation kama hizo, but it never goes, haiendangi mbali.
to that extent.
Eh.
Sasa unajua hii haikuwa vita ya mkubwa na mkubwa, ilikuwa vita ya mkubwa na mdogo. Yeye alikuwa anajua ita end easy. So let's just hope justice iserviwe. It's a very sad thing. So sahii kuna mzazi amelose mtoto wake.
The only child.
Kuna sahii kuna a lady amebaki kama widow. Sahii kuna mtoto mwenye ni orphan.
Eh, sasa kuna mtoto. Eh.
So hiyo death so far imeaffect how many people? Three. Hatuko sure kama mama yake ako in the picture pia.
Imeaffect directly three, but indirect hatujui ni wangapi.
Directly three people.
Indirect imeaffect wanafunzi wake.
Kuna wanafunzi waliachana na hiyo kitu ili happen over the weekend.
Eh,
So kuna wanafunzi Friday waliachana na teacher wao.
wakijua atarudi.
Labda ile yenye mwalimu anawaambianga on Monday tutaanzia hapa. Maybe ujue kuna mwanafunzi alikuwa amejibu swali vizuri akamwambia on Monday breakfast kwangu nitakununulia or something. Like kuna ile bond mwalimu ako nao na wanafunzi.
Eh.
Na kuna wanafunzi walikuwa wanajua Monday teacher, Monday teacher exist. Kuna wale colleagues wake
Tukutane Monday.
tukuta ile Friday unaambia tupatane Monday. So ime affect many, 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 many.
Juu niliona hata wanafunzi, kuna wanafunzi walienda kwa streets wakalia mwalimu wao ni nini, but all in all,
It's a very sad thing. Not something we support in any way. I just hope at some point tupate change. Hizi vitu zisiwahi happen anymore.
Inafaa hii kitu ikuwe a thing of the past, lakini sasa from the look of things ni kama it's not ending anytime soon.
But unajua hivi vitu hivi unajua hii power yote ina lie kwa mikono ya mtu mmoja na hivi vitu tunaweza zi end forever forever.
Juu inakuwa ni kama ina end.
The highest ama the most powerful man in the country.